Mstari wa kwanza na pia 19. Biblia inasema, Bwana, wacha Bwana ainuke na adui washindwe. Pia Zaburi hiyo inaendelea kusema ya kwamba Bwana uniokoe na unichukulie mzigo wangu. Kwa hii dunia Mungu atatuwezesha ikiwa atainuka. Mungu asipoinuka kwa maisha tunapatana na majaribu, hata dhambi inatulemea, na hata wakati mwingine maneno ambayo tunayasikia kutoka kwa watu yanatusumbua. Lakini Bwana akiinuka, kitu cha kwanza, dhambi inashindwa. Yeye anatusamehe dhambi zetu, anatuosha na anatupa tumaini la uzima wa milele. Jambo la pili, Bwana akiinuka tunashinda majaribu. Tunashinda majaribu kwa sababu ni kwake ndio tunaweza mambo yote. Kitu cha tatu, Bwana akiinuka hata magonjwa tunayashinda kwa sababu yeye ni mponyaji. Jambo lingine ni ya kwamba Bwana akiinuka yeye anatuokoa, na yeye akituokoa anatubebea mizigo ambazo tunabeba. Wakati mwingine mambo mengi yanatusumbua moyoni mwetu, tunasumbuka, tunakosa amani, lakini Bwana akiinuka anatubebea mizigo yetu, naye anatupa mzigo wa kumpenda, kumtumikia na kujitolea kwa kazi yake. Naomba Mungu atuondolee mizigo mibaya na atupe mizigo ya kumpenda, kujitolea. Hata wakati huu tukikumbuka ni wakati wa kuvuna maragwe, tukumbuke kumtolea, tukumbuke kumwimbia na kumfanyia kazi. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe.